Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kuhusiana na seneta wa Nyandarua County Mheshimiwa John Methu. Kwani yuko wapi? Kwani amekamatwa na maofisa wa usalama ama hali yake iko namna gani sasa hivi mahali ambapo alipo? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na hizi habari za kukamatwa kwa John Methu, seneta wa Nyandarua County, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia muweze kusubscribe ndiposa mkiwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, hasa kule Nyandarua County, baada ya ripoti kuanza kugonga vichwa vya habari asubuhi ya leo ya kwamba maofisa wa polisi wamemkamata seneta wa Nyandarua County Mheshimiwa John Methu. Na baada ya kukamatwa yuko wapi? Kwa sababu hata hatujaweza kusikia kutoka kwake yeye mwenyewe. Hapo jana usiku alikuwa kwenye mahojiano na runinga ya Citizen TV, na baada ya hapo watazamaji wangu, kimya kimekuwa kikitanda. Wananchi wamekuwa na maswali mengi wakitaka kujua, je, Seneta Methu yuko wapi? Amekamatwa ama sasa hivi hali yake iko namna gani? Hizo ndio habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari watazamaji wangu, na kabla sija kuwekea hii video chanzo ama kile ambacho kinaweza kuwa kimesababisha yeye aweze kukamatwa, kuna ripoti ambazo ningependa kusomea kutoka kwa Maverick Aoko, mmoja ya bloggers. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika kuhusiana na kukamatwa kwa John Methu akisema ya kwamba Methu allegedly to be charged with treason, ako kwa Subaru anapelekwa Kisumu. Personally, I think such moves will only radicalize more. Unaacha tu mtu aongee achoke. Ruto told Uhuru same things even worse. Usinitishe bana, bora usiue watoto wangu. Kamwana kept his cool. Maverick Aoko pia amesema ya kwamba Methu arrested hapo chini. Ni baadhi ya habari ambazo watazamaji wangu zinaendelea kutrend hapa nchini Kenya, ikisemekana ya kwamba ama allegedly ya kwamba Methu ameweza kukamatwa. So watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Methu akizungumzia kuhusiana na William Samoei Ruto wakati walikuwa kwenye mazishi kule maeneo ya Nyandarua County kule Ol Kalou, ambapo huyu mbunge wa Nyandarua, ambapo huyu seneta wa Nyandarua John Methu alisema ya kwamba hamuogopi William Samoei Ruto, atamwambia ukweli kama ni maendeleo, mambo ambayo aliwa promise bado hajaweza kuyatimiza. Na pengine ni hayo matamshi watazamaji wangu ndiyo yameishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kuamua kumkamata John Methu. Huyu Maverick Aoko, mmoja ya bloggers tajika hapa nchini Kenya ambaye amekuwa akiexpose mambo ya serikali, anasema ya kwamba ako kwa Subaru anapelekwa Kisumu. Ni habari tu ambazo watazamaji wangu tunaendelea kuzifuatilia kwa kiundani ili tuweze kujua kweli hizi ni habari za ukweli ama ni habari za uongo. Lakini kama vile ambavyo Waswahili wanasema watazamaji wangu, lisemwalo lipo na kama alipo laja. Kama amekamatwa by the end of the day, watazamaji wangu, tutakuwa tumejua amekamatwa na amepelekwa wapi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleza Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige hapa. Nimekubali sana. Important kusema mimi hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya. Kwani senator wa hapa ni nani?
Hata yeye mheshimiwa. Okay. Sawa. Sawa. Nitwaki na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya
Ni kweli ama si kweli? Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Sijui kama tunaelewana. Namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend please, wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye amehangaisha Kenya na hata alikuhangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza John Methu, hayo ndiyo matamshi ambayo aliyazungumza mbele ya William Samoei Ruto kwenye hafla ya mazishi kule Ol Kalou. Kwa kweli hakuna kiongozi yoyote ambaye akona huo ujasiri wa kusimama mbele ya William Samoei Ruto na kumwambia kwamba sikuogopi. Kumekuwa na viongozi wengi, kumekuwa na wale ambao wamekuwa kutofautiana na yeye, lakini mbele ya William Samoei Ruto kwenye jukwaa moja hakuna kiongozi ambaye amewahi kusimama na kumwambia William Samoei Ruto, mimi sikuogopi na kuheshimu kama amri jeshi mkuu, kama rais wa Kenya, kama baba yangu, lakini mimi sikuogopi. Hayo ndiyo matamshi yalitoka kwenye kinywa cha John Methu. Na sasa baada ya hapo, watazamaji wangu, kumekuwa na kimya cha siku kadhaa, lakini tangia hapo jana Methu atoke kwenye mahojiano na runinga ya Citizen TV, kumekuwa na kimya kirefu. Na pia watazamaji wangu, haya maneno ambaye Methu alimwambia William Samoei Ruto ni maneno ambayo pia William Samoei Ruto alimwambia former boss ambaye alikuwa rais hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pale mwaka wa 2022. Alimwambia kwamba yeye amuogopi, asimuongelee kisiasa, aongelee mambo ya Raila Amolo Odinga, lakini yeye hakumwambia direct kwenye jukwaa moja. Unajua hii ya Methu, watazamaji wangu, alikuwa William Ruto amekaa hapa na Methu amesimama hapo mbele anamuongelea hapo karibu. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Naendelea kufuatilia hizi habari kwa kiundani ili tuweze kujua kama hizi ni tetezi tu ya kwamba amekamatwa ama hajaweza kukamatwa. Kuna baadhi ya wale ambao wanasema kwamba ni fake news, Methu hajaweza kukamatwa, lakini unajua tungeweza kupata hii ripoti kutoka kwake yeye mwenyewe, tungeweza kuondoa hofu na wasiwasi. Lakini kwa sasa hivi habari zinagonga vichwa vya habari zikisema kwamba Methu ameweza kukamatwa na anapelekwa kule Kisumu. Na kwa hapo watazamaji, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi ripoti kuhusiana na kukamatwa kwa John Methu. Endapo atakamatwa, watazamaji wangu, ni lipi ambalo litatokea hapa nchini Kenya? Je, watu wa Nyandarua wataingia kwenye maandamano ili kudai haki kule jijini Nairobi? Hali itakuwa namna gani? Na supporters wake kwa ujumla, the United Opposition itachukulia ili swala vipi kuhakikisha kwamba Methu ameweza kuachiliwa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.